I am Kasamalo, niko na mrembo hapa. Sasa huyu mrembo nipigane story mbili tatu, and of course anaimba and then yuko na sisi tunasema bwana shemeji, au sio? Tuko naye mlete mzungu. Mambo vipi?
Shwari za kwako?
Tuko poa bwana.
Poa kabisa.
Side yetu, hebu tu introduce.
Kiufupi, my baby, my love.
Yeah. Oh.
Yeah.
Anaitwa nani? Pengine labda umintroduce kwa Tanzania wamfahamu, eh?
Anaitwa Dave au jina lingine anaitwa David na anatokea London.
Wapi? London?
Yeah, London.
London. Hey, Mr.
Yes, not London.
David, how are you?
I'm fine, thank you.
You good?
We are very good.
Nice, nice to meet you.
Thank you.
Okay, sawa. Nice. Vero, Kwa haraka haraka watu wakiangalia couple yenu, eh?
Yes.
Inaonekana kwamba bado kijana and then mlete mzungu, kama age imepanda hivi.
I don't care. Kwa maisha yangu ya sasa hivi mimi nilivyofikiria ndivyo nilivyoamua, ndivyo nilivyotaka. Kwa hiyo mimi sijali mtu anaongelea nini kuhusu age. Kwa hiyo najiangalia mimi mwenyewe napata vingapi, naridhika na vingapi. Yani hicho tu. Kwenye mahusiano umri ni namba. Umri ni namba, vingine vya kawaida tu.
Kabla sijakuuliza umekutana naye wapi, nataka tuangalie vitu gani ambavyo unavipenda kwa Mr. David. Vitu gani ambavyo unavipenda? Which things you like from David?
Okay. Anadekeza sana.
Oh.
Kitu cha kwanza. Kitu cha pili ananijali.
Okay, a lot.
Kabisa. Kitu cha tatu, hiyo hiyo tuiache.
Tuambie sisi mzungu ana nini?
Hiyo hiyo tuiache. Du, napata vizuri sana.
Okay. Sawa, ulikutana naye wapi Mr. David?
Tulikutana kwenye mbuga za wanyama
Kwa mbuga gani za wanyama?
Mikumi.
Tuambie that moment. Ilikuwaje kwaje? How do you feel when you meet Mr. David?
Okay. Nilienda kutembea na wenzangu lakini alivyoniona maybe akamind zigo. Kwa hiyo akanyemelea nyemelea, by the way baadaye akaniomba namba yangu. Kwa hiyo nikaona nimpatie. Mambo yakaendelea hivyo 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 hivyo.
Kwani una Mikumi?
No, mimi nakaa Dar.
Mikumi swala la kutembea.
Nilienda kutembea.
So Mr. David hapa namna gani Dar es Salaam?
Anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka.
Okay, so toka ulivyoonana naye Mr. David pengine alienda kwao labda London na kurudi Tanzania.
Ya, nakumbuka tulianza mahusiano ulikuwa ni mwezi wa 5. Alienda, tena akaja, tena akaenda, tena amekuja.
Amekupata wewe.
Yes, of course.
Okay. Nice. Umesema alienda amerudi. Lakini watu wanajua mara nyingi mnapendea pesa wazungu. Eh? Hii imekaje kwako?
No, sio pesa tu. Kwa mimi kwa sababu ndo nimeanza ku date na mzungu. Ni vingi sana ambavyo nimeviona viko tofauti na mbongo, mwanaume mweusi. Yani vingi sana tofauti nje ya hela, lakini kuna vingine ambavyo navipata zaidi ambavyo sikuwahi kuvipata. Yeah.
Kwa hiyo Mr. David ana vitu tofauti na Watanzania na watu wa Afrika.
Kabisa.
Yuko different with the African people.
Yes. Kabisa.
Yuko romantic sana.
Kabisa kabisa.
Kwa Afrika so romantic.
No, romantic lakini wanazidiana. Huyu mimi naona is better kwa sababu watu ambao nimefanya nao nimepata vitu vingi ambavyo sikuvipata, ninavipata kwa David. Yes.
Unapanga kumzalia mtoto
Hata sita watakuja tu.
kwa sababu ni mzungu.
No, sio tu kwa sababu ni mzungu. Kwa sababu ananipenda na mimi pia nampenda sana. Na anajua hilo. Mkikutana watu ambao mnapendana, nahisi kuna vingi vingi vinatokea.
Okay, Mr. David. How does the people react to see you with her?
I find that no matter where we go, whether we are in a hotel, whether we are in a game park, everybody treats us as if we are a normal couple, an ordinary couple. I think I am a friendly guy who gets on with people. She is a friendly girl who finds it easy to get on with people. And when we're together, we are even better. And people are always very helpful and very kind to us in any situation that we have been in.
So we have had no issues being a mixed race couple.
Oh, nice. For me, I like this cup. Your couples, I like.
That's interesting because I think part of the reason for our success is that other people want to know, what is it like? How is it for you? How is it for her? And so they have a curiosity about our relationship. So they don't think it is a bad idea. They simply think it's a good idea and they want to know more from us. So maybe they will speak to her quietly. Maybe they will come and speak to me quietly just to find out how we enjoy each other. But yeah, I find that it is not an issue being a mixed race couple at all.
Okay. Wow.
Yeah.
Okay, nice. Which thing you like from her?
On a personal level, when we first met, we were simply traveling the country as companions. But the longer we spent together, the more I realized that she has many, many talents and many, many qualities. And so in a short period of time, we grew very close. And then I discovered her. She was writing music, she was performing music, she wants to start a YouTube channel. And I think that is really interesting. And I'm very keen to support her and try to make this a success with her.
So you support her very much.
Completely. If we are writing songs together or if we are doing interviews together, I am happy to support her in any of these ways.
You're writing songs. Okay. So you know how to speak Swahili.
Not really. Not since for many years have I spoken Swahili. I used to speak Swahili maybe 30, 35 years ago, but I've not spoken it for a long time.
Okay. Nice. So you may try to speak Swahili like mambo vipi?
Ah, Mambo vipi, yeah.
Mlete mzungu.
This is not speaking Swahili. This is just,
Just a great.
yeah. So this is, yeah. When you ask me if I speak Swahili, I mean, no, I cannot have a long conversation with you.
Okay.
But obviously, we greet, we do the ordinary things.
Great, mambo vipi?
It's, yeah. But no, to have a conversation is not an issue.
Not yet.
Yeah.
Okay, nice. Vera.
Yes.
Shemeji tumemsikia hapa kwamba sometimes mnaandika wote, mnaandika nyimbo. Anajua kuandika nyimbo?
Anajua sana. Sana zaidi ya sana. Anaweza akaandika wimbo mzima, labda nikatoa tu vipande baadhi, nikajazia, nikarekodi.
Watu wana comment vipi akiwa barabarani ukiona mzungu akisema mbona babu kizungu?
Ni wao, yani kinshoti siwezi kubishana na mzee ambaye haoni. Akaniambia nimevaa nguo nyekundu alafu nimevaa kijani. Si haoni, siwezi kubishana naye, nitasema ndio nimevaa nyekundu. Kwangu mimi haijalishi. Haijalishi kabisa.
Watu wengi wanaamini mnafuata hela kwa wazungu.
Ni wao.
Wewe umefuata nini kwa mzungu?
Na pesa pia.
So anakupa pesa.
Yeah. Kabisa kabisa, yani ni za kutosha.
Okay, so pesa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekufanya umpende.
Pesa, mapenzi, hivyo malavidavi.
So kwa lugha nyepesi unampenda pia unamchuna.
Ya, wapi siwezi kumchuna bana, nampenda tu.
Unampenda. Okay, nice.
Yeah.
Vizuri. Safari unaiona ya kwenda nchini kwao?
Ile inakaribia nahisi.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu wanahusishwa na imani kwa tuliza wanaume, imani za Kiswahili, kuwekea vitu. Vipi uogope watakuibia mashoga zako na mzungu wako?
Kwanza kiufupi mimi naamini kila kitu huja kwa sababu. Yaani sababu ya kukutana mimi na yeye ni sababu Mungu alipanga tu kama mimi na yeye nitakutana. Kwa hiyo sitajali mashoga sijui nini itakuja kutokea nini baadaye, naangalia hapa nilipo kwanza.
Sawa. So kwa mzungu hawezi kukuacha hata kidogo kwa vitu labda pengine ambavyo mnavyoishi na nini.
Hawezi. Hawezi.
Hawezi kukuacha mzungu.
Kabisa kabisa hawezi.
Kwa yaani unaweka unamwambia kabisa kwamba mimi haiwezi kuniacha huyo mzungu, kwangu ndo kapika.
Yaani hawezi. Mapenzi sio kwa lazima uloge. Mapenzi ni vile unavyomtreat mtu. Si umeona taji imeenda, natakiwa umdekeze fulani.
Hebu mdekeze people waone jinsi ambavyo unamdekeza, msifie kwa maneno mazuri hapa watu waone.
Ya, nampenda. Napenda sana muda mwingi akiwa labda kalala. Napenda sana kuchezea hapa. Si unaona eh?
Kwenye Kwenye kiwalaza.
Yaani napenda sana. Kwa akifili hivi anajifili yuko vizuri zaidi.
Hebu ndevu bwana, ungekuwa unamshika ndevu.
Nashika sehemu zote ambazo nina imani zitamfanya awe safi.
Yeye anapenda kitu gani kwako?
Yeah, anapenda kitu gani? Anapenda sana nicheke, anapenda sana ni fly. Yeah.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Ukikasirika huwa anakubembeleza vipi? Hebu muigizie ukiwa umekasirika anavyokubembeleza baby.
Atanifuata, ataniambia umekasirika nini? Kama kuna kitu ambacho amenikasirisha nitamwambia, ataniomba msamaha, yataisha, mambo mengine yataendelea.
Sikulia kwa sababu yako.
Yeah, kwa nini asifanye hivyo?
Ilikuwaje akalia mzungu kwa ajili yako?
Yaani tulienda bar, tukaagiza vinywaji. Tulivyoagiza vinywaji, yeye akawa anakunywa sana na mimi sipendi anywe sana. Kwa hiyo nilivyoona anazidisha vinywaji, mimi nikaondoka nikamwacha. Nikatangulia hotelini. Alivyokuja pale akawa anataka kuongea na mimi, mimi nikakataa, nikavuta shuka nikalala. So akaanza kulia, nikamwonea huruma, nikanyanyuka tukaendelea.
So lia mwamba bwana on this one.
Yeah.
Okay, sawa. Una mpango kwenda kumintroduce your parents labda?
Yeah, no problem for me.
Okay. Uko tayari kuolewa naye?
Yaani niko tayari kwa lolote.
Mta plani gani labda za kukoa mzungu anasemaje juu yako wewe?
Yeah. Hizo plani zinakuja baada ya, lakini plani zipo.
Hivi ni zawadi ipi ambayo alishawahi kukupa ya gharama?
Simu.
Aina gani simu alikupa?
Hivi hivyo.
Vivo ngapi?
Hivi hivyo 10.
Wow.
Pia kuna kamera ambazo wameniletea.
Oh.
Vitu vingi vingi.
Anafanya kazi gani mzungu? Anajihusisha na vitu gani mzungu kazi yake?
Ana makampuni yake. Yep.
Tanzania.
No. London.
Ana makampuni gani? Ana kibunda eh?
Kibunda kipo. Msema za ukweli kibunda kipo tu, sio tu kidogo cha kutosha.
Kwa hiyo tegemee passion tutazifaidi bwana. Kwenye ufalme wako muone cameraman wangu sijui hiyo.
Usijali.
Okay. Sawa. Lakini wewe sasa tunaamini kijana kama wewe mara nyingi waga mnawasumbua watu ambao age imeenda, kwa sababu kuna vitu wanakuwa wao hawako vizuri kwa namna hiyo. Kumekuwa kuna kesi nyingi, mwanaume umri umeenda.
Oh, yo. Hebu subiri nicheke kwanza kidogo. Yeah. Yaani nikisemea hicho kitu ambacho umeenda, sijui nisemaje ili unielewe. Naweza nikasema wewe ni age ndogo kwa yeye, lakini anakushinda wewe.
Anashinda kivipi?
Anakushinda kwa vile ulichokuuliza.
Kwa hiyo hatuli hela tu.
Kabisa. Yaani kabisa. Yuko vizuri, zaidi ya vizuri.
Okay. Wewe una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi na 28.
Yeye ana miaka mingapi?
Yeye ana miaka 67.
Sawa. Ana familia wewe, ana watoto.
Of course ana mtoto mmoja.
Mwanae yuko wapi?
Yupo nje.
Mzungu kabisa pia. Mamake mzungu. Okay.
Yeah.
Sawa. Mtoto wake unafikiri akija kujua kwamba una date na baba yake atakuwa willing?
Hawajaligi vitu kama hivyo. Anaangalia nini anataka babake.
Maneno ya kiume.
Wa kike. To Hazra.
Oh. Vela, she told me you have a kid.
Yes, I have a daughter.
Oh, nice.
Uh-huh. Yeah.
So she accepts you to date with Vera?
She prefers me not to talk about those things.
Oh.
So we do not discuss.
Okay. Why?
It is her choice. I don't know why, but she prefers that we do not discuss it.
Okay.
Mm-hmm.
Nice. Yeye na binti yake hawako tayari kuzungumzia hili swala kwamba wewe na nini na nini. How do you feel pengine binti yake akikataa wewe kudate na baba yake?
Kila kitu kina wakati wake. Maybe hajataka kumwambia mapema, lakini kila kitu kina wakati. Wakati ukifika atamwambia na atamweleza ya.
So unafikiri atakubali?
Kwa nini asikubali sasa babake ndo kesha zama kwenye hili goma? Unafikiri wewe hapo kabisa ataweza kuchomoa mwanae? Mfano wewe mama yako anakukataza usidate na mtu fulani afu wewe ndo unampenda sana, utaweza?
So mtoto wake hawezi kufanya chochote nyinyi mkaachana.
Amna, si kikwazo kwenye mahusiano, hamna kikwazo kama hicho.
Yes. Bwana, mata chini ya hifadhi mata hayo.
Yeah, naamini hivyo. Yeah.
Okay. Anapenda kusikiza muziki bongo bongo.
Anapenda kusikiliza.
Sawa, nice. Waga unamwimbiaga nyimbo gani akikasirika?
Naambia nyimbo yangu, namwambiaga nyimbo zangu baadhi ndo namwambia.
Sawa. I know you think, basi jaribu kuimba nyimbo ambayo watu wengi wanaifahamu ambao unaambiaga kumwimbia and then umwimbie hapa tuone. Kama kweli unadekeza Mama Vero. You love your boyfriend, eh? Sing to her, sing to him, I mean. Sorry.
I love you, baby. I need you, baby.
There you go.
I'm crazy for you, my baby, my baby. Yes.
Oh, nice. You like her song?
I enjoy her singing. Yeah. For me, it is a nice, relaxed, laid-back style. And so I enjoy her songs.
Okay. May you try to sing to her?
I think it would break your microphone.
May try it. Try it.
No, the sound is, obviously it is expected that when are you going to have children?
Just a little bit. Try.
For me as a Mzungu, that is not an issue. I can begin a relationship and think, this relationship is a nice relationship. I'm happy to stay in this relationship for some time. But I don't feel that I have to say this is a relationship for life. It is not necessary to make that decision early in the relationship. So I have no idea how long we will stay together. For now, we are very happy and we are enjoying each other. We're enjoying being a mixed race couple, and we're enjoying doing new things together. So the game park today is a new experience for me and for her, and we enjoy sharing that experience. Again, her music industry, that again is a new experience for me, and we are enjoying sharing this experience together.
Oh, nice.
It doesn't mean to say we will get married tomorrow. It simply means we are enjoying the relationship for now. And for us, that is what is important, that we are enjoying the relationship now.
Okay. Nice. Vero, umemsikia mzungu bwana kwamba wao mahusiano kwao yani mnaweza mkadate kwa miezi 5 lakini mpaka aamue kusema kwamba this relationship is nice, so I want to stay na wewe forever.
Sio tu kwa hata kwa wewe pia.
Sisi wabongo ukishakutia mtu kibendi ndo kwako tena unasusiwa.
Hapana, hapana kitu kema.
Unafikiri mzungu akikupa kibendi wazazi wasuse kwa leo na mzungu?
Hawezi kususa bana. Kila kitu mipango.
So, msema mzungu kumbe hakuimbii bwana.
Anafanya sema si unajua kamera nini kitu ambacho hajazoea.
Okay. Sawa. Niambie, sehemu gani hauwezi kwenda naye kabisa mzungu wako hapa Tanzania?
Sehemu gani ambazo siwezi kwenda naye? Mi naona nitaenda naye sehemu yoyote ile.
Okay. Mara mwisho alikugombeza alikuwa amefanya nini?
Leo kanigombeza, alikuwa na drive afu ananiambia nimuoneshe njia, alafu mimi niko busy na simu.
Okay. Kitu gani hapendi kutoka kwako ukiwa mnaongea?
Yeah. Hapendi kuwa nipo busy na simu.
Oh. Uko busy na simu kwa sababu gani labda uko busy na simu?
Kama leo nilikuwa busy na interview, nilikuwa na wewe pia, nilikuwa na Dijalo, kwa hiyo nilikuwa na weka mambo sawa.
Nice. Vizuri. Kwa unavyomwangalia mzungu na wewe jinsi mlivyo hapo, tuwape muda gani
Wa nini?
kudumu na couple yenu?
Kwani unipe muda wewe? Kwani unipe muda?
Kwa sababu yes, na ataenda Ulaya, ataendelea na familia yake, pengine unaweza kustahimili long relationship distance, hivyo hivyo.
Kwa mimi hiyo hainipi shida. Yaani naweza kustahimili hata miaka 2, mwaka mmoja, naweza nikastahimili hivyo.
Unaweza ukamvumilia tu mzungu akiwa mbali.
Lakini hawezi kukaa muda wote. Yaani amekaa sana miezi 2.
So anamwagaga hela sana kwako. Nataka nijue alishakumpa mamako zawadi yoyote, anajua familia yako?
Yeah, najua familia yangu lakini mama hamjui. Lakini namjua sister, pia namjua mwanangu na mtoto pia.
Una mtoto kumbe?
Yes, na mtoto mmoja. Yeah, wa kiume.
Nice. She tell me She have a kid, she have a son. You agree that?
What do you mean, agree? I have. How can? Yeah.
Have you met him?
Oh, I met him. Yes, of course I know Oti. He's a lovely little boy. Yeah, he's excellent.
Okay. You like him?
He's very charming. He's almost 3 years old, and at that age, children are just lovely. Yeah.
Okay, nice. Bwana Vero, mimi nafikiri tumemaliza conversation yetu, labda unaimba, si ndio? Tuoneshe basi uwezo wako wa kuimba na mzungu anamwaga pesa.
Eti mzungu anamwaga pesa. Nikuimbie sasa ipi? Nilitoka kuimba.
Nyimbo yako ya Kiswahili nzuri, afu nataka ucheze na baby hapa. Nataka tuachie uwanja mdance kidogo.
Mama, tuanje mama.
Hey, yeah. Sing to him.
Oh God, bila nalipa mtihani.
Sing to him. Again in Swahili language.
Oh my God.
Sing to him and mfanye ndo video king. Eh?
Huko ananipa mtihani tena kucheza cheza.
Mimi, try. Mimi nakusaidia kuweka simu pembeni. Sing to him in Swahili language. Sing to him in Swahili language.
Wow. So
In Swahili language.
no English.
No English. We need tuona uwezo wako. We need to know your talent. Sing in our mother language, Swahili.
Okay. Nakupenda my baby, nakuhitaji my love, nakuhitaji mpenzi, uwe nami siku zote. I love you my baby. Yeah.
She sings so well.
I know. That's why I'm happy to support her with her singing career. Yeah, I hope she becomes a success.
Yeah.
She deserves to be.
Yeah, she definitely be a most successful singer.
Yeah, I agree.
Okay. That's so. Me, I thanks you for your time, for our interview. So may I meet you other days.
Thank you.
Okay, nice. Okay, sawa. Vera, kidogo ilikuwa mtihani kidogo. Unajua tena Kiingereza bwana, ongea na mbongo mwenzako, ukiongea na mzungu unajikuta unasahau maneno, misamiati.
Mwenyewe, yani kuna mambo mengine inabidi tuende kwenye Google tu jamani, uongo wa zambi.
Kwa muda mwingine hamuelewani kama.
Kabisa.